Fike mahali tuchoke kutembea na shuhuda za watu. We tutasikia lini ushuhuda wako? Kwani wewe una jambo la kutushuhudia? Pale kanisani watu wanatendewa, watu wanatendewa mpendwa. Tunataka wa kwako, na mimi nakuombea 2023 isiishe, Bwana akupe tukio la kukutambulisha. Bwana akutambulishe. Na wewe tuongee habari za kwako za kiroho, kwamba unapokaa hapa kila siku asubuhi, Morning Glory imekufanyia nini? Hebu gangana na Mungu kwamba Morning Glory nifanyie kitu. Usije hapa kama mazoea, njoo hapa kukutana na Bwana. Danieli hakuwa anaomba kama mazoea, alikuwa anaomba kwa sababu ya kukutana na Bwana. Wapendwa, mimi ajenda yangu ya kwanza ni kuyafanya mapenzi ya Mungu. Hiyo ndo ajenda yangu ya kwanza. Wananielewa wanielewe. Unajua wakati unagangana na Mungu, wakati unapita kwenye bonde la uvuli wa mauti hatutakuelewa. Ila wakati meza ikiandaliwa tutakuelewa. Sasa usitake tukuelewe kwenye bonde la uvuli wa mauti. Hatutakuelewa na hakuna atakaye, na usitulazimishe. Amen. Usitulazimishe tukuelewe. Si tunasubiri siku meza ikiandaliwa ndo tutasema na wewe tutaungana na wewe utukufu haleluya. Lakini huku tulikuwa tunakupiga mawe kwamba tumechoka kulialia kwa, yaani yule kila ibada analialia. Acha ulielie kwa sababu unatengeneza kiroho chako. Hatuwezi kuyaelewa machozi yako. Hatuwezi kujua kwa nini unalia, lakini saa ya Bwana ikifika, yale machozi hautayaeleza tena, matokeo ya machozi yatajieleza.